Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Na kama ndo mara ya kwanza unajumuika nami, niseme Mungu akubariki kwa kutazama vipindi hivi. Makala hizi kwa kawaida huwa zinahusu afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Na leo tunajifunza somo ambalo kichwa cha habari kinasema muda. Muda. Yawezekana umesikia mengi sana juu ya muda, lakini leo ningependa tujifunze katika engo tofauti, katika eneo ambalo utaweza kufahamu vitu vingine ambavyo hujawahi kuvifahamu, na pengine umekuwa ni mtu ambaye unatumika vibaya ndani ya muda kwa sababu hujajua nini cha kufanya. Kwanza tuone muda wenyewe ni nini. Nikitoa tafsiri kwa lugha ya Kiingereza alafu nitatoa tafsiri yake kwa Kiswahili, itakusaidia kuelewa kwa haraka. Muda kwa tafsiri ya Kiingereza ambayo nasema muda, kwa maana ya what is time, is the way human being quantify their life experience. Manake ni njia ambayo binadamu wanayapa thamani maisha yao. Ni njia ambayo binadamu wanaweka mipangilio ya matukio katika maisha yao. Kwa maana muda kiuhalisia ni moja ya kipimo cha maisha. Ndio maana tunasema mtu fulani ameishi kwa miaka kadhaa. Maana yake tunapima kiwango cha maisha kwa muda. Tunapima ubora wa maisha pia kwa muda. Kwa hiyo muda unapima kiwango chako cha maisha. Ndio njia ambayo binadamu tumeyaweka matukio ya maisha yetu katika kiwango, katika kiasi fulani. Kwamba amesoma shule kwa miaka 7. Ameishi na mke wake kwa miaka 15. Matukio ya jinsi alivyoishi na mke, ya jinsi alivyosoma yamepangwa katika muda wa miaka 7. Kwa ni njia ambayo binadamu kwa kawaida anaweka mpangilio wa matukio yake katika kiwango tunachokiita muda. Sasa siri mojawapo ya muda ni kwamba, cha kwanza tunajua muda ni mpangilio wa maisha, wa matukio mbalimbali ya maisha. Lakini muda hauna hisia. Unapaswa kufahamu hili kwamba muda hauna hisia, wewe ndiye una hisia. Usifikiri muda unapopita utakwenda sawa na hisia zako. Hiyo si kweli. Wewe ukiwa ni mkulima, halafu ukafika msimu wa kupanda, ukafiwa, ukaacha kupanda, maana yake hautavuna. Muda haujui kwamba wewe umefiwa. Muda haujui kwamba wewe una sherehe. Kwa hata ukiwa na sherehe kubwa namna gani, ukafika muda wa kupeleka watoto shule usiwapeleke, muda unakwenda. Maana yake hata usipofanya kitu chochote bado muda utakwenda. Kwa muda haukusubiri wewe. Siku zote muda ni sawasawa na maji ya mto yanayotiririka. Ukishika tone, huwezi kushika maji yanayotiririka, huwezi kuteka maji yale yale mara mbili. Maana yake yanavyotiririka yanakwenda. Unapochota mara ya kwanza, ukirudi mara ya pili huwezi kuyachota yale yale. Yanayokwenda yamekwenda. Na hapa ndipo binadamu wengi tunapata changamoto, kwa sababu muda unapopita unapita na matukio ambayo tulipaswa kuyafanya. Kama hukufanya, huo muda unapita. Sasa wengi wetu tumekuwa ni watu ambao tunaishi maisha yetu, tunaishi muda uliopita, tunaishi past, tunaishi nyakati ambazo zimepita. Unakuta mtu amekosewa jana, mtu amedhulumiwa jana, lakini hadi leo amenuna. Sasa kama ya jana ambayo yamepita na ule muda, ile flow ya maji imepita, imekwisha ondoka, wewe bado umeyashikilia, bado yameiteka leo yako. Ukiendelea kutekwa na ya jana yakiiteka leo yako, maana yake huwezi kuiona leo, na usipoiona leo unakuwa na hofu ya kesho. Sasa kama unaishi leo wakati maisha yako yako jana, mambo ya jana ndio unayoyafanya leo, unayawaza leo, maana yake leo huioni. Kama huioni leo, huwezi kuwa na uhakika wa kesho. Kama huna uhakika wa kesho, unakuwa na hofu, na ukiwa na hofu, badala ya kuishi unaanza kujiokoa. Na hapo ndipo changamoto. Kumbuka, muda hauna hisia, hausubirii umalize matukio yako, wenyewe unakwenda, wala hata ukisimamisha saa yako, muda unaendelea kwenda. Hauwezi kuutunza muda, wala huwezi kuushikilia, huwezi kuumiliki. Watu wengi tumezoea kusema kutunza muda, kuokoa muda. Kiuhalisia, ukienda ukiangalia kwa mtazamo chanya, muda huwezi kuutunza, kwa sababu wenyewe hata ukisema ukae bila kufanya kazi, Muda unakwenda. Na kukaa bila kufanya kazi ni kazi kubwa kuliko wanaofanya kazi, kwa sababu mtu anayekaa bila kufanya kazi anapoteza muda, unakwenda unapita kwa yeye bila kufanya kazi. Huko kutokufanya kazi ndio kazi yenyewe aliyoamua kuchagua. Sasa kiuhalisia, binadamu huwezi kuutunza muda. Tuna kiwango maalum cha kuishi katika dunia hii. Kila mmoja ana uwezo wa kuongeza vingi, lakini huwezi kuongeza muda wako. Angalia, mtu unayempa sekunde moja ya muda wako, unampa sehemu ya maisha yako ambayo kiuhalisia haiwezi kurudi. Kwa angalia, ni watu gani unatumia nao muda wako, kwa sababu muda wako ndiyo maisha yako. Maisha yako yanapimwa kwa muda. Utaishi miaka 50, miaka 70, miaka 100, yanapimwa kwa muda. Sasa angalia, ni sekunde ngapi umetumia na nani, umezitumia kufanya nini? Kwa sababu kwa kawaida muda huwezi kuutunza na muda huwezi kuutumia, ila wewe unatumika ndani ya muda. Una muda maalum, kwa unapaswa wewe utumike ndani ya muda, kwa sababu muda huwezi kuushika, huwezi kuugusa, huwezi kuuhisi, huwezi kuunusa. Kama huwezi kushika, huwezi kuona, huwezi kunusa, maana yake ni kitu dhahania. Ni kitu dhahania. Hata saa haitunzi muda, kwa sababu saa ukisimamisha, kama ingekuwa saa ni kipimo cha muda, maana yake kingekuwa na uwezo wa kuushikilia usiende, lakini bado hakiwezi kuushikilia muda usiende, bado muda utakwenda tu. Kwa kama huwezi kushika muda, maana yake huwezi kuumiliki. Unaweza kumiliki kile ambacho unaweza kukishika, na kama unaweza kukishika, unaweza kukihisi, kukigusa, ndicho unachoweza kumiliki. Sasa muda huwezi kumiliki, huwezi kusema huu ni muda wangu. Hapana, ule muda utakwenda tu, huwezi kuumiliki wewe wenyewe, unakwenda, muda unapita. Na kiasili mwanadamu anapita, yeye ndiye anapita, muda upo. Babu yako leo hayupo, babu wa babu yako leo hayupo, lakini muda upo. Kwa wewe utapita. Angalia, unazo sekunde kadhaa za kuishi katika dunia hii. Angalia jinsi ambavyo unatumika ndani ya muda, kwa sababu jinsi unavyopanga siku yako moja ndivyo unavyopanga mwaka wako. Ukishindwa kupanga siku yako moja, huwezi kupanga mwaka wako. Njia nzuri zaidi ya kuweza kuijua kesho ni kuipanga kabla haijafika. Kumbuka unaishi leo. Leo ndio unaishi. Kwa huna haja ya kuwaza ya jana kwa sababu flow imepita, umekwisha kwenda. Huna haja ya kuwaza ya kesho kwa sababu kesho inajengwa na leo. Na njia nzuri zaidi ya kuwa na uhakika wa kesho ni kuhakikisha unaitumia leo. Kama kuna matumaini, kama kuna nguvu katika kesho yako, kunakuwa na matumaini leo. Na kama kuna nguvu leo, kunakuwa na matumaini kesho. Kwa angalia leo unawekeza nini? Wakati huu ambao unapita, wakati ambapo umekaa, wakati ambapo unaacha kufanya shughuli zako, angalia. Kwa sababu kwa kawaida mtu binadamu ameumbwa duniani, alipowekwa duniani amewekwa anauishi muda. Binadamu anauishi muda. Muda ni uwepo. Uwepo hauna mwisho. Uwepo hauna mwisho ndugu yangu. Kwa wewe ndiye unapita. Wewe ndiye unapita na kuisha, lakini muda upo. Wewe ndiye unapaswa kutumika sawa sawa ndani ya muda. Kiuhalisia, matukio yako ya siku yanaamua mustakabali wa maisha yako, yanaamua mustakabali wa mwaka mzima utakaoishi na miaka utakayoishi duniani. Hebu angalia ni wangapi, ni namna gani unautumia, unatumika ndani ya muda, kwa sababu kile unachoweza kukitumia ni kile unachoweza kukishika. Hapa mimi ninatumia kalamu kwa sababu nimeikamata, naweza kuitupa, naweza kufanya lolote na kalamu hii kwa sababu nimeweza kuishika, ninaimiliki. Lakini muda huwezi kushika, kwa huwezi kuumiliki. Kwa wewe mwanadamu, usijidanganye kwamba unaweza kuumiliki na kuushika muda. Tafadhali jitahidi, panga matukio yako ya maisha yaendane na muda, maana kila tukio lina muda wake, kila tukio lina wakati wake. Na kadri unavyopanga matukio ya siku ndivyo unavyopanga matukio ya mwaka. Asante kwa wakati mwingine, nikusii usipoteze muda kwa kufanya mambo yasiyostahili.
Hata TV unayoangalia, hata vipindi unavyoangalia, jitahidi wewe uangalie unavyovihitaji tu, sio ambavyo wameviweka ili uviangalie. Angalia unavyovihitaji tu. Hakikisha badili mtazamo wako, utabadili maisha yanavyokwenda. Ukitaka kubadili maisha, badili unavyofikiri, utabadili maisha. Badili jinsi unavyotazama na kuona vitu, automatically utakuwa umebadili maisha yako. Asante. Wakati mwingine endelea kufuatilia makala hizi. Uko nami Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Unaweza kunipata Facebook, Twitter, Instagram na mitandao yote ya kijamii kwa jina la Nyagabona Academician. Asante.